Assad tumbo joto ndiyo kauli unayoweza kuitumia kuelezea kinachoendelea nchini Syria baada ya waasi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS kuuteka mji mwingine wa Hama. Kwa waasi ni neema, lakini kwa Rais Bashar al-Assad ni maumivu, kwani kutekwa kwa mji wa Hama kumetokea siku chache baada ya waasi hao kuutwaa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Aleppo ambao ulikuwa chini ya serikali ya taifa hilo. Huko Hama sasa hivi ni sherehe tu kwa waasi, wananchi na baadhi ya watu ambao walikuwa wakipingana na utawala wa Bashar al-Assad ambao wamekuwa wakifurahia kurejea kwa kasi kwa kundi hilo la wanamgambo wa HTS. Kurejea kwa kasi kwa waasi hao huenda kukaendelea kuibua hofu kwa Rais Assad, kwani baada ya mji wa Hama inaonekana kituo kinachofuata kwa waasi hao ni katika mji mkuu wa taifa hilo Damascus. Tayari serikali ya Assad imethibitisha kuviondoa vikosi vyake vya ulinzi vya serikali katika mji huo na kuufanya rasmi kuwa chini ya waasi hao chini ya kiongozi wao Abu Mohammed al Julani. Katika taarifa yake, jeshi la Syria limesema na nukuu, katika kulinda haki za raia na kuharibiwa kwa miundombinu ya mjini tumepisha eneo la Hama, imesema taarifa ya jeshi hilo baada ya mapigano makali baina yake na waasi hao. Abu Mohammed al Julani ambaye ni kiongozi wa kundi hilo amewahi pia kuhudumu kama mfuasi na kiongozi wa kundi la Al-Qaeda lenye makao yake nchini Iraq kabla ya kuamua kujitenga na kuanzisha kundi hilo la HTS kwa kile alichodai amebaini Al-Qaeda ina falsafa tofauti na malengo yake. Ripota wa Al Jazeera Rasul Serda anasema kitendo cha HTS kuuteka mji wa Hama ni mafanikio makubwa kwa waasi hao baada ya mapigano makubwa dhidi ya vikosi vya serikali, mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya siku 7. Namnukuu, HTS wamefanikiwa kuuteka mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria katika kipindi cha wiki mbili tu, na sasa wameutwaa mji wa Hama ambao ni wanne kwa ukubwa nchini Syria, amesema Sarda ambaye anaripoti akitokea Kilis ambao ni mji uliopo mpakani mwa Syria na Uturuki. Waasi hao pia wameuteka uwanja wa ndege wa kijeshi ambao ni eneo kubwa la taifa ya Syria, sehemu ambayo imekuwa ikitumiwa na vikosi vya serikali kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo hao. Leo wamefanikiwa kuvunja ngome ya serikali na kuingia Hama kutokea upande wa mashariki mwa mji huo. Hata hivyo, namba fulani ya wakazi wa mji huo wameukimbia, amesema ripota huyo. Mwisho wa kunukuu. Kuanzia Jumatano ya wiki iliyopita, kundi la HTS lilifanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya Assad na kuuteka mji wa Aleppo kabla ya kufikia kwenye vilima vilivyokuwa vinaitenganisha Hama na Aleppo na hatimaye kuingia ndani ya mji huo wa Hama. Kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad eneo la kaskazini mwa nchi hiyo ni kwa mara ya kwanza tangu kundi la Hezbollah la nchini Lebanon liambulie kipigo kizito dhidi ya jeshi la Israel hadi pale pande hizo zilipofikia adhma ya kusitisha mapigano hayo. Hadi sasa tumaini la Rais Assad limebaki kwa vikosi vya Russia ya Vladimir Putin ambavyo vimekuwa vikifanya mashambulizi yake kwa kusuasua dhidi ya wanamgambo hao kutokea angani. Vita kati ya taifa hilo imefukuta kwa takribani miaka 13 sasa, ambapo waasi walikuwa wakishikilia miji mikubwa ya taifa hilo hadi pale Russia ilipoingilia kati na kumsaidia Assad kupambana nao kisha kusitishwa kwa mapigano baina ya pande hizo na serikali mwaka 2020. Miaka minne baadaye waasi wamefufuka na kurejea kwa kasi na hofu inazidi kupanda kwa Rais Assad akihofia zaidi kupinduliwa kwa serikali yake madarakani na hata yeye mwenyewe kuuawa kutokana na chuki ya waasi hao dhidi yake. Russia ambayo imekuwa mwambata mkubwa wa Rais Assad imekuwa ikipitia wakati mgumu pia kutokana na vita inayoendelea kati yake na Ukraine, jambo ambalo linatajwa kupunguza nguvu vikosi vya Russia vinavyomuunga mkono Rais Assad. Katika kipande cha video cha kiongozi wa HTS Abu Mohammed al-Julani alivionya vikosi vya unasaba wa jeshi la Irani vya Iraq Hashd al-Shaabi Paramilitary Coalition kutoingilia mzozo huo. Baadhi ya vikosi hivyo vinatajwa kuingia nchini Syria kwa lengo la kupigana dhidi ya HTS chini ya Assad, huku vyenyewe vikidai kwamba vinafanya hivyo ili kujilinda na kulinda mipaka ya Iraq. Na nukuu, tunamtaka waziri mkuu wa Iraq kuviondoa vikosi vyake kutoingia katika mtego wa kupambana na wanamgambo wetu na kwenye mzozo unaoendelea nchini Syria, alisema al-Julani, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa mhadhiri na mbobezi wa siasa za Mashariki ya Kati kutoka Chuo Kikuu cha Durham, Robert Geist Pinfold, kitendo cha waasi kushikilia mji wa Hama kina faida kubwa kwao kwa sababu Hama Ndipo sehemu lilipozaliwa kundi la Suni. Na nukuu, Hama ndiyo sehemu ambayo Suni ilizaliwa, ambalo ni kundi la wanamgambo wanaoiunga mkono serikali ya Assad, na ndipo alipozaliwa Asadi na baba yake, amesema Pinfold, mwisho wa kunukuu. Kukamatwa kwa Hama huenda ikawa ni kufungua njia kwa waasi hao kuuteka mji mdogo wa Homs ambao uko karibu na Damascus. Mji wa Homs ndio wenye miundombinu yote inayoweza kuiunganisha Damascus na maeneo mengine. Hama ndiyo sehemu ambayo pia itarahisisha waasi hao kushikilia maeneo mengine yenye jamii za madhehebu mengine mbali na Uislamu, ikiwemo Mohradi ambao ni makao makuu ya Wakristo na Salamia ambayo ni makao makuu ya Waislamu wa Ismailia. Mkoa wa Hama pia ndiyo mpaka wa ufukwe wa Latakia ambao ni eneo lenye idadi kubwa ya watu wanaomuunga mkono rais wa taifa hilo Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa Samuel Ramani ambaye ni mtumishi katika taasisi ya huduma za Marekani, anasema Damascus hivi sasa inajipanga na kuandaa vikosi vya kutosha kukabiliana na waasi hao pindi watakapokaribia jiji hilo. Na nukuu, lakini nadhani itakuwa kazi ngumu sana kwa waasi kuuteka mji wa Damascus kwa sababu ni sehemu ambayo ndiyo kuna kambi za vikosi vya Russia, na naamini uwepo wake wa Russia na uwepo wa Warusi hao huenda ukachochea nguvu kwa vikosi vya Asadi kujilinda. Kama Homs itakamatwa na waasi hao, basi Damascus itakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kuishia mikononi mwa waasi hao, ameeleza Ramani alipozungumza na Al Jazeera. Ni kuombe tu uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayoendelea kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.